Yangu inanisumbua namna gani? Niite fundi afanye repair. Najua ni kali namna gani. Dunia imekauka, badala mvua inyeshe, tumepanda mahindi, tulikuwa tunasubiri mvua tena iko namna gani? Eh? Huyo ndugu yangu niende nimuone. Hii safari ya mahari hii inanisumbua vile inapanga. Huyu bibi yangu mwenye alisema mapacha alinifurahisha sana. Alinifurahisha sana. Sijui Simba atapita huko ama niende nimuone. Nataka tupange hii safari. Kaa hapa, hii ndio time yake yenye huwa anapita hapa, nimgoje. Hii tupange hii safari. Ai. Nimeona ndugu yangu Simba. Hata ndio mawazo yenye ilikuwa inanifinya hapa kabisa.
Eh,
Bwana, ai. Umetokea nyumbani.
watoto bwana, watoto.
Watoto wamekuwa namna gani?
Nimetoka huku kununua inaitwa sijui ndio nduma hiyo.
Simba, my bro.
Eh, eh,
Wewe ni kama ile jimbo yenyewe na ngurumanga ile.
si ndio? Nakuambia nimetembea.
Aha.
Sasa ndugu yangu, hii ni viazi.
Mm.
Hii ni viazi.
Viazi nyeusi, viazi inakaa namna gani? Hebu nione.
Hii ni viazi. Ngoja ngoja.
Hebu nione.
Ngojea kwanza.
Ah!
Hii ni viazi.
Viazi gani? Wewe Simba umerukwa na akili namna gani?
Hiyo ukipasua pasua hiyo ni viazi utapika.
Yesu Kristo.
Basi sasa nimepita hapa juu niko na haraka, ulikuwa unaniambia ni ati unaenda kupeleka mahali eh?
Wewe acha utani bwana, niambie. Nimepanga, unakumbuka ile shemeji yako ili ongee kidogo.
Eh? Hapa najua hata
Kaa tu hapo. Mm. Sasa unajua ile shemeji yako, na unajua hii iwe siri, unajua shemeji wako mwenyewe akijua anaweza leta kelele nyumbani.
eh. Mm. Mm. Mm.
Naongea kuhusu ile bibi yangu mpanga kando mwenye alizaa mapacha 10 yule.
Yule machipacha 10.
Basi huyu ndiye nataka nipeleke mahali.
Mm.
Nataka nipeleke mahali, nimepanga kununua mbwa 10 na nini?
Mm. Mm.
Niongeze nini? Hebu niongeze nini kwa mbwa 10?
Umesema ni? Umesema kununua mbwa kupeleka wapi?
Mbwa 10. Kwani kuna shida? Si nikupeleka mahali kwa kina bibi yangu ambaye alisalia mapacha.
Unaenda na nani?
Wewe, alafu nitaita msanii Kisirani.
Mama yowe Simba Odumbanda. Eh.
Nitaita msanii Kisirani.
Mm.
Nilison mwenye tunaweza ongeza pia tuwe watu watatu ama wanne kwa hiyo safari.
Umbwa na nini?
Mbwa na mapaka.
Eh. Simba Odumbanda. Wewe mimi Simba nipeleke umbwa na mapaka, nikupeleke wewe ndugu yangu kupeleka umbwa na paka.
Kwani mbwa zina nini? Mbwa ni security, hata inashinda ng'ombe.
Eh? Umbwa ni security. Hata nirudishie viazi yangu hapa. Wewe naona unataka
Alafu zile mapaka zitakuwa zinakula panya, zinasumbua hao watu.
eh? Wewe wacha bwana, paka na umbwa unapeleka wapi? Eh? Ati kwa bibi amezaa mapacha 10.
Wenda pia anapeleka mbwa 10 na paka 10.
Eh? Umbwa 10. Ah, nani hiyo utaenda na msanii kisirani, sio mimi, na nimeukataza kuanzia leo. Na hata eh?
We enda pumzika, ufikirie vizuri.
Wewe inaonekana hata nikikufa utatesa bibi yangu wewe.
Hii safari ni Jumamosi, ndugu yangu Simba.
Wewe wacha bwana, mimi hapana, hiyo nimekataa.
Wacha mambo mingi.
Mi wacha bwana.
Mimi nitapeleka, ukatae ukubali, nitapeleka.
Ah, wewe wacha bwana, mimi hapana bwana. Ah, mimi nimeenda bwana.
Mbwa ni security mzuri sana, basi talinda wale watu.
Ah, ah, wewe enda, wewe enda bwana.
Kila watu nilipeleka ng'ombe, nilipeleka pesa, mimi nitapeleka hizo mbwa na hizo nini, na hizo paka. Hapo namna gani? Yaani kila wakati watu wote wanapelekanga tu kwa ukoo ati ng'ombe, pesa, ng'ombe, pesa. Mpaka lini?
Kwani kwa hii ploti kila siku ni makelele tu. Ah, hapa tutalalako na imani.
Rafiki yangu msanii Kisirani, gota gota, hata kama mimi nimekasirika, lakini mimi nikuona nafurahi.
Unajua jana nilienda muziki. Sasa inasikianga tu wewe wewe, sijui mapuzi, sijui maumbwa.
Sasa unajua shida iko hapa.
Kwani hatutailala kwa imani kwa hii ploti?
Nimeita ndugu yangu Simba kumwambia kuhusu ile safari ya kupeleka mahali kwa ukoo wangu.
Eh.
Sasa mimi kumwambia atapeleka mbwa na mapaka, ni akaanza kunitusi na tukaanzia hapo kelele sasa.
Kupeleka nini?
Mbwa na mapaka kwa huku wangu, kwa ile bibi yangu ambaye alisalia mapacha 10.
Kupeleka wapi? Sasa hizo ndio story napendanga.
Hizo mimi nakupendeanga hapo kisirani.
Kwani eh?
Sasa unajua hii safari inataka iwe siri kwa sababu bibi yangu hataki ajue.
Eh. Acha ngoja kazi kwanza nikae. Eh? Eh. Ah, mimi siwezi ambia mtu hata hiyo biashara yangu kuuza miwa leo sitaenda.
Wendi sasa we nataka ushughulikie hili jambo.
Sitaenda hiyo. Mm.
Titi Comedian rafiki yetu yule nataka awe kwa hiyo safari.
Eh. Sasa umefikiria.
Na vile mimi
Na tukiweko huyo mtoto mambo itakuwa sawa.
huyo mtoto ni mzuri.
Kabisa.
Kwanza yeye ndiye atabeba hizi mapaka.
Na nani ndugu yangu yeye atashika hizi mbwa funge manyororo, alafu tusibebee kwa nini kwa pick up ama nikodishe lori.
Ni hata tuende kwa miguu, tuende kwa baisikeli.
Sawa.
Si kuna chakula huko?
Sasa tutakodisha gari bebe mbwa na mapaka, alafu sisi tutaingia tu gari.
By the way. Sasa
Alafu enda tafuta Titi. Huyo ndugu yangu nitaenda huko tena saa 8 nimuone. Ametoka hapa kama hatuelewani tunagombana.
exactly. Huyu hata angeenda mimi singeenda hiyo safari.
Eh, najua hamuelewaningi na yeye.
Ah, huyu hapana.
Yaani mtu tu akuleta visirani kwa vitu ambaye hata hivi.
Huyo na mimi, unaona huyo na mimi.
Mm.
Eh? Ni kama mbwa na kondoo.
Mm. Haya.
Sasa unaona tufanye?
Mm.
Nimesema nitafute mtoto nimlete.
Eh, tafuta comedian Titi, tutakuwa naye kwa hiyo safari Saturday.
Mm.
Eh, mimi nakushukuru sana. Najua utashughulikia hilo jambo leo.
Sasa unaona?
Mm.
Kama ni ya kukula, hiyo siwezi acha hiyo.
Mm. Sawa sawa.
Eh.
Tena watatuchinjia huko tena mbwa moja tu, wakaushe tukule.
Eh, eh.
Takula. Hiyo ni.